Petit, hongereni kwa ushindi mnono.
Asante sana, naomba nivae miwani kwa sababu ndio timu tunayofunga, hamna timu nyingine inayoshinda.
Hakuna timu nyingine inayoshinda.
Yeah, man.
Magoli 4 leo hii. Tunaweza tukasema yale majini ambayo yalikuwa yanazungumzwa, majini ya mashaka zile kauli.
Walitubeza watu wengi sana. Natoka nje ya swali lako kwanza. Walitubeza watu wengi sana swala la bleach. Lakini leo hii ninavyokuambia nimepigiwa simu na watu wao wanasema kumbe ni bleach ndio dawa. Wanataka mechi yao nyumbani na wao waweke bleach.
Hawa Siara au?
Mimi sijui akina nani ndio hivyo wamesema hivyo.
Au wale wa jana?
Wapo waliosema hivyo, najua ni makolo hadi tuwataje.
Sasa kama ni dawa mbona sizioni kwako? Mbona kwako sizioni kama ni dawa?
Hamna dawa yote, kuna dawa gani sasa?
Hakuna dawa kubwa. Ni hamasa tu.
Ni hamasa tu imechangamka. Watu wamefanya vitu vizuri, tumehamasa vizuri, watu wameweka ni bleach, mwitikio umekuwa mkubwa, ushindi umekuwa mzito. Tunalalaje siku kama leo? Shabiki ya Yanga siku kama leo ulale kwa nini?
Naenda wapi sasa?
Wote kokote kwenye mziki, sisi nataka burudani, tunahitaji burudani, burudani muda huu.
Guede leo hii ametupia. Nimesikia mashabiki wengi wanasema kuna haja ya kumwomba msamaha. Wewe unaiona hiyo haja ipo?
Lazima tumwombe msamaha, tumemkosea sana. Tumemkosea kwa kumwekea mashaka, tumemkosea sana. Msamaha mimi namba moja namuomba. Atusamee, tumekosa na mashabiki wote.
Baada ya hii sasa robo fainali mnatinga kwa mara ya kwanza. Tukumbuke tu takriban wiki mbili zilizopita kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanamlaumu Gamondi kwamba anaiharibu timu, Gamondi timu inamshinda. Hii sasa mnaenda kumwambia nini baada ya magoli haya 4 na kuwavusha robo fainali?
Sisi mashabiki wa ukweli na tunajielewa hatuwezi kumlaumu Gamondi. Gamondi ni kocha mzuri sana. Umeona, anajua kupanga kikosi. Anajua hapa atakiwa nifanye nini ili nipate ushindi. Na ndio maana unakuta anawaita wachezaji, anaongea nao mara kwa mara. Ile ni ishara nzuri sana kwa kocha. Yeah.
Baada sasa ya leo mmefuzu robo fainali, Al Ahly ndio anayefuatia mkiwa nyumbani kwake, mipango ni ipi?
Mipango tunayo kukwea pipa, kumfuata kwake. Tutajua tutaweka bleach kwake ni huko huko, tutafanya nini? Ndio tutajua.
Unadhani nani anafaa kukabidhiwa hiyo siku ili Waarabu wafe wakiwa nyumbani kwao?
Kwa sababu siku hizo tunazifanyaga tukiwa huku. Kwa kule kwao sasa hatuwezi ni kutamba hivyo. Lakini wangekuja hapa ndio angeona shughuli yetu nzito. Niambie.
Hiyo pesa yako ni faida kubwa sana katika timu ya Yanga. Unapolia usajili mkubwa anaofanya rais wetu unatokana na hii hapa. Unatokana na wewe mwenyewe ambaye unatoa pesa yako unawekeza kwenye timu yako. Yale mambo ya kizamani, oh, mimi babu yangu alikuwa Yanga, sijui mzee wangu alikuwa Yanga, sijui nini, wakati wewe huna lolote katika Yanga, huna kadi, haina faida. Hiki hapa wenyewe Wakenya wanakuambia kipande. Wakenya wanakuambia nini? Kipande.